Huduma. Tena mwingine ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Bangulo. Lakini alikuwa mtii kwa baba yake. Alikuwa mnyenyekevu mpaka sasa Bwana anamuinua chini ya mikono ya baba yake. Lakini wapo waliotengwa na kuonywa, anasemaje? Makanisa yapo mengi, ngoja niondoke. Unaondoka hapa kwa Bosco uende wapi? Una matatizo gani? Hakuna baba mara mbili. Bwana asifiwe. Nyenyekea kwa baba yako. Kama uliweza kumstahi baba wa mwilini, mstahi baba yako ndio huyu. Mwingine baba yake labda mchungaji, ni mwinjilisti. Akikutana na mhudumu kaja mwalimu, anaanza kumtamani yule. Hapana. Haleluya. Huyo huyo ndio nani? Baba yako. Sasa wana wa Israeli walidharau, wakafa njiani, hawakuingia Kanaani kwa sababu walikataa maonyo, walikataa. Walipoonywa na mtumishi wa Mungu Musa, walileta dharau, wakaleta kiburi, tena wakajilinganisha kiroho, wakaona Musa hayuko kiroho zaidi kuliko sisi, kwa sababu tu na wenyewe walijua kufunga siku 21. Kwa sababu tu na wenyewe walikuwa naweza kuenda kuombea mgonjwa akapata afya. Ombea hata kiwete akitembea, lakini uwe chini ya mchungaji wako, utafanikiwa. Bwana asifiwe. Kumbuka zipo huduma tano, lakini angalia huduma inayolea kanisa ni huduma gani? Ni mchungaji. Na mchungaji ndo anayelea na huduma nyingine zote. Kwa hiyo muheshimu mchungaji wako. Lakini pia anapokuonya kwa jambo lolote, nyenyekea, shuka, tii, utabarikiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Halafu neno la Mungu ni amina na kweli. Anasema nitakubariki hapa kwanza. Yaani lazima uzione baraka za Bwana hapa kwanza. Watu wanalia hali ngumu, lakini wewe lazima ushuhudie baraka za Bwana hapa kwanza. Halafu baadaye ni uzima wa nani? Wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Yupo mtu mwingine Kaini, katika Mwanzo 4 mstari wa 6 na wa 9. Mungu alimuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kwanza akamwambia ukifanya vyema utapata kibali kwa Bwana. Usipofanya vyema dhambi iko inakuotea. Tena Mungu alimuuliza, kwa nini una hasira na ghadhabu na uso wako umekunjamana? Ni baada ya kutotenda vyema, mwenzake akawa mtii, akamheshimu Mungu, akaheshimu na watumishi wa Mungu. Hata sadaka yake aliyokuja nayo madhabahuni, alikuja na sadaka inayonena mema mbele za Mungu aliye hai. Yeye akasema nikipeleka nzuri ataenda kula mchungaji na watoto wake. Akapeleka mabaki. Matokeo yake mwenzie akabarikiwa, yeye akaanza kuishiwa na mibaraka ya Bwana. Akaona ni heri nimuue ndugu yangu kwa sababu yeye anabarikiwa. Bwana akamwambia Kaini, mbona una ghadhabu na uso wako mbona umekunjamana? Ukitenda vyema hutapata kibali kwa Bwana. Lakini akamwambia ukitenda vibaya, ukitenda vyema utapata kibali kwa Bwana, lakini usipotenda dhambi iko inakutamani, iko mlangoni, inakuotea, inakutamani wewe. Lakini akampa na tahadhari, akamwambia ya kupasa ufanyeje? Uishinde. Lakini shida hakukubali kuonywa. Huyu mpaka Mungu alimdharau. Maana Mungu alimwambia dhambi inakuotea.